Sasa naagiza, sio naomba wala naelekeza. Maafisa watendaji tarafa yuko wapi? Kata yuko wapi? Mtendaji wa kijiji yuko wapi? Good man. Maelekezo yangu. Kwanza kuna watoto 82 hawajaripoti. Naondoka leo hapa Kisaki Jumanne, mpaka nikifika Jumamosi lazima mniambie kwa majina, namba ya simu, kila mtu. We baba, mtoto wako kwa nini hujampeleka shule? Alafu DC utaniambia umemchukulia hatua gani? Haiwezi ikawa Dr. Samia anahangaika huko, tunaweka shule ya milioni 530 alafu hawaji, wanaenda wapi? La kwanza. Kwa hiyo nataka kujua watoto wote walioandikwa, kama wamekwenda shule nyingine, wamewapeleka shule ya private, I don't care, it's fine. Lakini kama wamefungiwa nyumbani hawaendi shule na Dr. Samia amaliza kuwajenga, hii kitu ni kitu ambayo sitaki kusikia kabisa. Nataka maelezo. La kwanza. La pili, haya madarasa hayatokaa bila kutumika miaka 4. Sasa kama kuna shule ambayo watoto wanakwenda wako form 2 na wako form 3 na wanakwenda na hao watoto wanakwenda mbali, wahamia. Kwa hiyo kile choo kimoja wiki, kile choo kingine wiki mbili. Na Jumatatu inayokuja choo hiki kiwe kimekamilika. Jumatatu ile choo kingine kiwe kimekamilika. Kwa hiyo jambo lingine kule kwenye yale maabara matatu, moja lazima likamilike haraka sana ili watoto wa form 1, form 2, form 3 wapate wepesi. Hadi ifikapo mwezi wa tatu maabara moja lazima ikamilike. Hadi ifikapo mwezi wa sita maabara ya pili lazima iwe imekamilika. Mwisho wa mwaka tutakuwa tumekamilisha maabara ile ya tatu.
Watoto ambao walichaguliwa kujiunga hapa ni watoto 187, lakini mpaka sasa watoto walioripoti ni 105 na wengine bado hawajaripoti, lakini tunaendelea kuwasiliana na wazazi kupitia vyombo mbalimbali vya halmashauri ya kijiji, na tayari jitihada zimeanza kufanyika kwa kuwatafuta mzazi mmoja baada ya mwingine ambao bado hajaleta.